الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. وبالسند المتصل إلى الإمام جلال الدين المحلي رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين، آمين. قال: قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. صدق الله العظيم. Kabla hatujaingia kwenye darasa, wale wanaangalia kwenye TV ya Tifu TV, darasa hii inaonyeshwa jioni saa 12. Yaani leo huonyeshwa darasa ya jana na darasa ya leo inaonyeshwa kesho jioni saa 12. Wanaoiona channel ya Tifu TV, darasa hii inaonekana kwa wakati huo, na usiku inarudiwa ima saa 6 au saa 7. Na pia darasa hizi kwa yule anayezikosa atazikuta kwenye YouTube insha Allahu Taala. Jana tulimaliza kisa cha Sayyidina Musa na Sayyidina Al-Khidri alayhi salam, tukabakisha hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ambayo inatokana na an Abi Ishaqa an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas an Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhum qala, sema Ubay, kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa idha dhakara ahadan, atakapomtaja yoyote katika maswahaba zake au watu wema, fadaa lahu, na akamwombea dua, badaa binafsihi, kwanza huanza kujiombea yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala dhata yaumin, basi akasema siku moja, rahmatullahi alaina wa ala Musa, Mwenyezi Mungu aturahamu sisi na amrahamu na Musa. Lau labitha maa sahibihi la absara alajaba, lau alikaa pamoja na Sayyidina Al-Khidri kwa kuvumilia angeona maajabu mengi. Walakinahu, lakini yeye mwenyewe qala in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balaghta min ladunni udhra. Kwa hivyo akawa amejifunga yeye mwenyewe baada ya kupita kadhia ya pili ya kuuliwa mtoto, akaambiwa yeye, namna gani bwana, si nimekwambia usiniulize na umesema umechukua ahadi? Akamwambia basi, akasema maneno haya, in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balaghta min ladunni udhra. Ikawa akajifunga mwenyewe. Basi likatokea la tatu la kusimamishwa ukuta. Kisha tena haya yakamalizika, na faida ya mambo matatu haya tumezisikia faida zake. Sasa leo tunaingia kwenye kisa cha Sayyidina Dhulqarnain. Mtume sallam anaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayasalunaka an Dhulqarnain, watakuuliza kuhusu huyu Dhulqarnain. Nani hao? Ni Mayahudi. Wayasalunaka, watakuuliza. Lakini hapa akasema kwenye Jalalain, akasema Alyahudi. Qul saatlu alaykum minhu dhikra, sema nitakusimulieni juu yenu kutokana na huyo Dhulqarnaini dhikra, yani khubra, nitakupeni elimu, niwajulishe, nitawajulisha, kuwajulisha, yani nitawajulisha.
Na qauluhu yasalunaka ay almushrikuna biamri alyahud, lakini waliomuuliza ni washirikina, lakini kwa amri ya Mayahudi. Mayahudi ndio wanaambia hebu muulizeni huyo kuhusu Dhulqarnain. Na haya yote inatoka kule nyuma kuhusu Sayyidina al-Khidri, kuhusu Ashabul Kahfi na huyu Dhulqarnain. Kisa mambo matatu haya. Falyahudu sababun fi suali, hawa Mayahudi wao, Mayahudi ndio sababu ya kutokea masuala haya. Wa in lam taqa minhum almubasharatu lahu, japo kwamba haikutoka wao mubashara kumuuliza Mtume salam, kumuuliza kuhusu Dhulqarnain, lakini wao waliwaambia washirikina wa Maka, wale washirikina ndio wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasaha qawlu almufassiri alyahud, ikawa imesihi kauli ya Jalaluddin Almahalli rahimahullahu kwamba aliposema hapa wasalunaka ay alyahudu, yani Mayahudi, ndio Mayahudi ndio asili yake, ndio sababu wao wakawaambia tu washirikina waulize, lakini wao ile swala limetoka kwao. An Dhulqarnain, kuhusu na huyu, kuhusu habari za huyu Dhulqarnain. Ismuhu, jina lake huyu anaitwa Al-Iskandaru, anaitwa Al-Iskandar. Walam yakun nabia, wala hakuwa nabii huyu. Qul, sema basi ewe Muhammad, saatlu alaikum minhu dhikra. Saatlu maanake saaqusu, nitawasimulia, nitasimulia alaikum juu yenu, minhu kutokana, min halihi, kutokana na hali yake huyo Dhulqarnain, dhikra, kujulisha, kutoa alama, kuwajulisha, khubra. Tayib, qawluhu an Dhulqarnaini laqabun bidhalika, hiyo ni lakabu yake. Lima qila, kwa kile kilichosemwa, inna lahu qarnain saghiraini, inna lahu qarnaini, ana pembe mbili, saghiraini, ndogo, fi rasi, kichwani kwake, kichwani kwake ana pembe ndogo. Kuna qila hiyo. Waqila, pamesemwa liannahu ata ilma, utiya ilmu dhahir wal batin, kwamba amepewa elimu ya dhahir na batin, ndio akaitwa Dhul Qarnain. Waqila liannahu maliku Faris wa Rum, kwa kuwa yeye alikuwa ni mfalme wa Faris na Rum. Na akasema baqauluhu ismuhu al-Iskandar, ay wa huwa alladhi bana al-Iskandariya wa samaha bismihi, yeye ndio aliojenga mji wa Iskandaria ulioko Misri na akaupa jina kwa jina lake, na mpaka leo inatumika Al-Iskandaria. Walam yakun nabia, wala hakuwa nabii huyu, ay ala sahihi, katika kauli ilikuwa sahihi. Wa inama kana waliyan faqat, huyo alikuwa walii tu basi. Sasa kuna kisa kirefu ndani, maelezo ya habari zake, na iko haja kuyajua, lakini leo Ijumaa tuna taratibu hapa, unakuwa wakati ni mfinyu, tunasoma na Yasin. Kwa hivyo tutazipita aya kwa namna Mwenyezi Mungu atakavyotuwafikia. Kisha kesho insha Allah Taala tutaingia ndani tuyasome yale ambayo alioambiwa na Mwenyezi Mungu katika hadithi iliyokuwa ndani. Tayib. Basi qul saatlu alaykum minhu dhikra, sema nitawasimulia juu yenu nyinyi kutokana na hali yake huyu Dhulqarnaini. Inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa. Inna, hakika yetu sisi, makkanna lahu, tumemmakinisha, maana tumempa nguvu, fil ardi, katika ardhi, bitashili sairi fiha, kwa kumsahilishia mwendo kwenda na safari zake katika ardhi, ende atakapo, tumemfanyia wepesi huo. Wa atainahu min kulli shay'in sababa, na tumempa yeye huyu Dhulqarnain kutokana na kila kitu ambacho yeye anahitajia katika njia yake tumempa. Hakuna kitu labda njiani akahitaji hichi au kile akawa hana, Haja zake zote tumemkamilishia. Wa atainahu min kulli shay'in, na tumempa yeye kutokana na kila kitu, yahtaju ilayhi, anahitajia kitu kama hicho, sababa, yani tariqan yusilu ila muradihi, njia ambayo itamfikisha katika makusudio yake, itamfikisha njia ile katika makusudio yake. Naam, inna makanna lahu fil ardi, basi hakika yetu sisi tumemmakinisha yeye katika ardhi, ay bitasarrufi fiha haithu shaa, asarifu katika ardhi namna atakayo, kapewa uwezo huo katika ardhi hii, asarifu yeye, hapana jambo la kumsumbua, atakavyo mwenyewe asarifu, kapewa uwezo huo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu akasema min kulli shay'in fa akasema sababa faatainao min kulli shay'in sababa, akasema tariqan yusilu ila muradi, njia itamfikisha katika malengo yake na makusudio yake. Naam, njia kaalati sairi, kama zana za kutumia katika mwendo wake na safari zake, zana na vyombo. Wa kathratu junudi, kapewa pia askari, jeshi kubwa. Lao kama atakutana na maadui njiani, basi jeshi lake ni nguvu kubwa anayo. Na aliposema muradihi, ai wa huwa jamiu al-ardhi, muradi makusudi yake yani ardhi yote ana haja sasa kuitembelea, lazima awe na vyombo vya kumfanya yeye afike na safari zake bila kupata tabu. Ukisema utakwenda na jahazi, jahazi itakuchelewesha. Twende na mnyama. Kwa hivyo kapewa zana, anajua Mwenyezi Mungu ni zana gani hizo za kumfanya yeye ende mashariki na magharibi, shamalan wa januban, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, ndani ya ulimwengu azunguke. Taib, basi faatbaa sababa, manake salaka tariqan nahwa almaghrib, akapita njia ya upande wa magharibi, magharibi yake magharibi ya ulimwengu kunakozamia jua. Faatbaa sababa, basi akafuata akapita njia nahwa almaghribi, upande wa magharibi, hatta idha balagha maghrib ash-shams, mpaka akafikia pahala kwenye pahala panapozama jua likachwa. Hatta idha balagha maghrib ash-shamsi, mpaka akafika pahala panapozama jua, maudhi ya ghurubiha, pahala pakuchwa lile jua. Wajadaha, akapata hapo au akakuta, akalikuta lile jua. Tagharubu fi aini hamiatin, akalikuta linazama lile jua katika udongo uliokuwa mweusi, yani chemchemu yenye udongo mweusi. Kalikuta lile jua linazama kwenye chemchemu yenye udongo mweusi. Kama sisi hapa upeo wetu hapa tukienda Forodhani pale tunaliona linazama majini baharini. Sasa ukienda pahala akakuta kuna chemchemu yenye udongo nyeusi, kalikuta hapo jua ndo linazamia. Wa ghurubuha fil aini fi ra'yi al-aini, na kule kuzama lile jua kuchwa likawa pale linazama kwenye ile chemchemu yenye maji meusi, fi ra'yi al-aini, kwa upeo wa jicho letu kuona, sio kwamba kweli lile jua kwamba ndio linazamia pale. Wa illa, na ikitokuwa hivyo na ndio ilivyo, fahiya a'dhamu min ad-dunya, jua kubwa kuliko dunia, jua kubwa kuliko dunia. Wachia mbali ile chemchemu pale, ile maji yale ni maji yale. Basi wajadaha taghrubu fi aini hamiatin, fi ainin hamiatin, kalikuta jua linazama dhalik dhatu hamatin wa hiya tinu aswad, kakuta chemchemu ile maji yenye dongo jeusi. Dhatu hamatin wa hiya tinu aswad, yenye udongo ulikuwa mweusi. Wa ghurubuha, na kuchwa kwake lile jua, yani kuzama kwake, fil aini, katika ile chemchemu yale maji pale, fi ra'yi aini, kwa kuona jicho ndio tunavyoona sisi. Sisi zote tunaona jua linachomoza mashariki linakuja zake magharibi, ndio macho yetu yanavyoona. Na pale tunapoambiwa kwamba wakati wa ishraki kiasi cha kupita dakika 16 au sasa na upeo kama mkuki, kimo cha mkuki au dhiraa 7, ndio macho yetu yanavyoona kama sawa ya mkuki. Mkuki una kimo cha dhiraa 7.
Sasa hii dhiraa saba sio kwamba ndio kweli pale pana kipimo cha dhiraa saba jua likipanda vile, au ndio kwamba zile dakika 16 kuona kwamba kama kimo cha mkuki, huwa limeshakwenda safari ndefu jua. Jua huwa lishakwenda safari ndefu na ni masafa makubwa kweli, lakini kwa upeo wa jicho tunaona sasa kama kimo cha mkuki, kwa sababu mkuki kipimo chake umepimwa aghalabu na kuona dhiraa saba za vipimo vyao wenyewe Waarabu. Basi fi ra'yi al-aini, kwa upeo, kwa kuona kwa jicho tu. Wa illa akitokuwa hivyo, fahiya a'dhamu min ad-dunya, jua kubwa kuliko dunia. Wa wajada indaha qauman, akakuta hapo katika ile aini, katika ile chemchemu pale. Wawajada indaha, akakuta kwenye ile chemchemu qauman, akawakuta watu kafirina, makafiri. Kulna, tukasema ya dhal qarnain, ewe Qarnain, biilham, lakini kwa kumpa ilham, kwa sababu hakuwa nabii huyu, katiwa ilham na Mwenyezi Mungu. Imma an tuadhiba alqauma bilqatli, imma ni kuwaadhibu hawa watu hawa makafiri hawa kwa kuwaua. Wa imma an tattakhidha fihim husna, ima ni kuwafanyia wema, na wema wenyewe nini? Bil asri, kwa kuwateka. Mtu akisema kuwateka kuwafanya watumwa ndio umefanya ni wema, ni wema kuliko kuwaua. Ukiwaua itakuwa tena ndio ushamaliza, lakini ukiwateka unadoo salama, nafsi zao hawajauawa, watashukuru Mungu. Tayib, faatbaa sababa, basi akafuata njia. Na hii inasoma faatbaa na fattabaa, zote ni qiraa inasi. Ukimsikia mtu anasema fattabaa sababa, jua amesoma sawa, na faatbaa sababa. Akasema alipokwenda hata idha balagha maghriba shamsi mawdhi'a ghurubiha, pale pakuchwa lile jua. Anasema qawluhu mawdhi'a ghurubiha, ay falmuradu annahu balagha akhiru al-imara, balagha akhir al-imara min al-ardi, akafikia mwisho kwenye jengo la ardhi, kafikia mwisho kwenye jengo la hii ardhi, mgongo wa ardhi, kafikia mwisho kwenye jengo la ardhi. Ardhi sehemu ambayo ilikuwa imeimarishwa ile, kafikia hapo mwisho. Min al-ardhi, sehemu katika ardhi. Wa wasala ila sahili al-bahri al-muhit, kafikia kwenye hiyo fukwe hiyo ya bahari al-muhit. Falamma lam yabqa qudamahu shattu, ilipokuwa hapajabakia mbele yake fukwe tena, ila ataingia ndani ya maji. Shattu, bali miyao, bali mbele kuna maji. La akhira laha, maji ambayo hayana mwisho, hayana mwisho ya maji, maji makubwa. Tazama hivi uone mwisho wake wapi. Raa shamsa, hapo ndo kaona jua. Kaannaha taghrubu fihi, kama lile jua linazama pale, lakini halizami pale lile jua, ndio upeo wa macho yetu kuona. Wasamahu Allahu ainan, na Mwenyezi Mungu ndo akaita ile ain, liannahu binisbati ila ma huwa a'dhamu minhu fi ilmi llahi kalaini, maji makubwa, lakini Mwenyezi Mungu akasema aini kama ni chemchemi, lakini kwa mnasaba wa ilmu ya Mwenyezi Mungu ambayo ni kubwa zaidi, ili Mwenyezi Mungu ni kubwa, basi ile kwake imekuwa kama ni aini, kama ni chemchemu tu. Chemchemu wengine wanasema nini? Chimbe. Wa in kana adhiman fi nafsi, japo yale maji kwamba ni ile chemchemu ni kubwa katika nafsi yake, lakini Mwenyezi Mungu kaita kama ni chemchemu tu. Chemchemu ni maji madogo tu, chemchemu ziko tele huku mashamba, kuna mto, kuna chemchemu, kuna ziwa, kuna bahari. Tayib, hii jawabu waliposema kwamba wahia wawajada indaha ay al-ain, akakuta hapo kwenye ile ain qauman, watu kafirin, watu makafiri.
Kwanza kuna qawlu wa ghurubuha fil aini, na kuchwa kwake lile jua linakuchwa katika ile chemchem. Anasema jawabu amma yuqalu, hii ni jawabu ya yale mambo ambayo watu wanasema. Wanasema nini? Inna shamsa fi samai rabi'ati, hakika jua liko katika mbingu ya nne. Jua lipo katika mbingu ya nne. Wa hiya qadru kurrati al-ardi 160 mara, jua ni kubwa kiasi cha ukubwa wa ardhi hii, kiasi cha ukubwa wa ardhi mara 160. Hii ardhi yote ije mara 160 ndio itakuwa sasa wala ukubwa wa jua. Jua ni kiumbe kikubwa nacho kweli kweli. Fa kaifa tasauha ainu fil ardi, vipi ile chemchemu imekunjukia lile jua, na jua ni kubwa na chemchemu ni sehemu tu katika ardhi. Vipi hii chemchemu imeikunjukia lile jua fil ardhi, katika ardhi, taghrubu fiha, ambapo jua linakuchwa pale linazamia. Fa ajaba, basi akajibu bi anna hadha alwujudan, huku kupatikana huku biitibari ma raa la haqiqatan, kwa mazingatio vile alipokuwa mtu anaona. Ndio akasema wa ghurubuha fil aini fi ra'yi al-aini, katika mtu kuona kwa jicho tu, lakini sio kwamba ndio sawa. Jua ni kubwa kuliko hiyo chemchemu na kuliko hii ardhi yetu mara 160, wachilia mbali hiyo sehemu kwenye hiyo chemchemu. Kwa hivyo wanazuoni hawa Mwenyezi Mungu hapa akili kali, wakipewa kitu na hii ni tafsiri, basi wanaitoa na ishakuwa na lengo mbele imelenga, na mtu yote akichakachua anaona hapa yuko kusudia hivi. Kwa mtu mwenye akili mwingine na elimu zake atajua shekhe kakusudia hivi hapa. Na hizi ndio siri za ulama katika kuifasiri hii Qur'ani. Ndio akasema fa ajaba bi anna hadha alwujdan biitibari ma raa, kwa kuzingatia kile mtu alichoona, lakini ai la hakikata, lakini sio kwamba hakika kwamba chemchemu ati ndio kubwa kuliko ile jua. Kama yara rakibu albahri ash-shamsa tali'atan wa gharibatan fi, kama anaona alikuwa kwenye kipando katika bahari, yuko kwenye boti, kwenye jahazi, kwenye meli, anavyoona jua lile linachomoza, analiona sasa jua hilo linakwenda kuzama, ya aliona kitu kidogo na bahari anaiona kubwa, lakini sivyo, jua ni kubwa kuliko bahari, bali kuliko hii dunia. Basi tukasema kunna, tukasema ya dhal qarnain, e qarnaini, biilham, kwa kumtia ilham, imma an tuadhiba, imma ni kuadhibu alqauma, hawa watu, bilqatli, kwa kuwaua, wa imma an tattakhidha fihim husna, ama kuwafanyia wao wema, nayo bil asri, kuwateka. Wasumia qawluhu bil asri, hii kwanza qawluhu kafirin wa kanu fi madinati laha 12,000, wakanu walikuwa katika mji, laha, mji huo una nini? 12,000 babin, una milango 12,000. Huo mji una milango 12,000. Hakika kama umezungushwa ngome, kisha una milango ya kuingilia ndani ya mji. Tayib, kanat ala sahili albahri almuhit, ilikuwa iko kwenye pwani fukwe ya bahari almuhiti. Waqutuhum, chakula chao jamaa hawa ilikuwa ma yalfidhuhu albahru min asamaki, bahari kuna siku inatoa inatupa nje nchi kavu samaki wale, kama tunavyoona sasa hivi kuna sehemu nyingine mara samaki wametoka tele wamekuja kuanguka kwenye nchi kavu. Basi na hao chakula chao samaki ilikuwa Mwenyezi Mungu anawatolea kwa njia hiyo. Wakana libasuhum juludul wuhushi, nguo zao zilikuwa ngozi za wanyama pori, ndio nguo zao. Kunna, tukasema imma an tuadhiba wa imma an tattakhidha fihim husna. Kunna hiyo bilham bil asri ay wasumia ihsana binisbati lilqatli, hii asli kuteka, kuwateka ikaitwa kwamba ni ihsani kwa mnasaba na kule kuua. Kutekwa ni bora kuliko mtu kupotezwa roho yake. Kwa hivyo amekuwa amefanywa ihsani, hajauawa mtu.
Qala, akasema Sayyidina Dhulqarnain, amma man dhalama, ama yule ambaye atakayedhulumu, yani bishirki, akafanya shirki, maana watu ni makafiri. Amma man dhalama, qala, akasema amma man dhalama, ama yule aliyedhulumu bishirki, kufanya shirki, fasawfa nu'adhibuhu biqatna, sisi huenda tukamuua, au hakika tutamuua sisi huyo, naqtuluhu, fasawfa nu'adhibu, tutamuua sisi huyo, thumma yuraddu ila rabbih, kisha atarudishwa kwa bwana wake, fayuadhibuhu, bwana wake atamwadhibu adhaban nukra, adhabu iliyokuwa kali nayo ndani ya moto, naudhu billahi min dhalik. Qala, amesema Dhulqarnaini, amma man dhalama, ama atakayedhulumu bishirki, kwa kufanya shirki, akamshirikisha Mwenyezi Mungu, fasawfa nuadhibuhu, tutamwadhibu, maanake naktuluhu, tutamuua, thumma yuraddu ila rabbihi, kisha atarudishwa kwa bwana wake, fayuadhibuhu, bwana wake atamwadhibu mtu huyo adhaban nukra, adhabu kali nayo ndani ya moto. Bisukuni lkafi wa dhammiha, unaweza kusema adhaban nukra na adhaban nukura, shadidan fi nar, adhabu kali na moto. Manake amma man dhalama ay istamarra ala dhulmihi, ameendelea na dhulma yake, dhulmu ni ile shirki, inna shirka la dhulmun adhim, Mwenyezi Mungu anasema na Qur'an, hakika shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa. Basi ndio amma man dhalama wasanaku, alafu wa amma man amana wa amila salihan, ama yule aliyeamini na akafanya amali njema, falahu jazaul husna, ana yeye malipo ya husna, nayo ni pepo. Ana malipo, ana ujira wa husna, ana malipo ya pepo. Walidhafatu lilbayani, hii idhafa kusema hapa jazau ni mudhafu, alhusna mudhafu ilayhi. Hii idhafa hii ya bayani kubainisha malipo ya pepo, nabainisha. Wa fi qiraati binasbi jazai, na katika kiraa kingine hii jazau mimi nimesoma falahu jazaul husna, kiraa kingine kuna falahu jazaanil husna binasbi jazain wa tanwinihi. Hii jaza ikawa ina fatha, tena ikawa ina fathatain tanwin, unasoma falahu jazaanil husna, ana yeye malipo. Maana qala al-Farra'u, amesema huyu mwanachuoni Farra, mtu wa lugha rahimahullah, wa nasbuhu ala tafsiri ay li jihati nisba, na kunasibishwa kwake kwa njia kutafsiri kwa upande wa nisba, kwamba yeye atakuwa na malipo yaliokuwa mazuri, yaliokuwa ya pepo, yaliokuwa mazuri, nayo ni pepo ya janna. Wasanaqulu lahu min amrina yusra, na tutasema sisi kumwambia yeye kutokana na jambo letu yusra, kumfanyia wepesi. Ai naamurhu bima yashulu alayhi, tunamwamrisha kwa kile kilichokuwa sahali kwake. Haya maneno ni nani anaambiwa? Yule aliyeamini. Wasanaqulu lahu, na tutasema kumwambia yule aliyeamini, min amrina, kutokana na amri yetu, yusra, maanake tutamfanyia wepesi. Yani naamurhu bima yashul, tutamwamrisha mambo yalikuwa sahali kwake, hatutomwekea sheria nzito ya kumsumbua. Naamuru bima yashulu alayhi, tutamfanyia yale ambayo mambo mepesi kwake, sheria haitamsumbua. Hatta naam, thumma atba'a sababa, kisha akafuata, manake akafuata njia ya nahwa almashriq, akaenda sasa upande wa mashariki. Ile mwanzo alikwenda upande wa magharibi, hii sasa amekwenda upande wa mashariki ya ulimwengu. Hatta idha balagha matla ash-shamsi, mpaka akafika pahala ndio machomozo ya jua, hapo jua linachomoza. Mawdhi'a tulu'iha, pahala panapochomoza jua. Wajadaha, akalikuta lile jua, tatlu ala qaumin, linachomoza juu ya watu, linawachomozea watu. Humu zanju, ni watu wa zanju, watu weusi. Lam naj'al lahum min duniha sitra, hatukujalia kwao kutokana na ile jua sitra, stara ambayo kwamba wao watajistiri jua likitaka kuwapiga wawe na stara, hawana stara walikuwa. Min libasin, kutokana na nguo Wala saqfun, wala sakafu, wala majengo labda wameweka sakafu waingia kivulini. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hatukuwajalia hivyo hao, lianna ardhahum, kwa kuwa ardhi yao la tahmil binaa, ardhi yao haikubali kuchukua majengo, haikubali kuchukua jengo. Wala hum surubun, wana mapango wao. Yaghibuna fiha inda tului shams, jua likichomoza tu wanaingia ndani. Wayadhharuna inda irtifaiha, yani inda ghurubiha, hapa andika irtifai na wakati kukuchwa mtu anatoka kama popo vile, kama popo kinakomba hao na ndege wengine wanatoka usiku, bundi. Basi nao hivyo mchana ilikuwa haiwezekani wao, kwa sababu jua hawaliwezi, hawana stara. Si kama wana nyumba labda wametengeneza vipao, watakuwa na safari zao, labda kuna hakuna kitu, ardhi haikubali miti, hakuna chochote. Kadhalika basi hivyo hivyo, ay al-amru kama kunna, kama tulivyosema, waqad ahatna bima ladaihi khubra, na hakika tumezungukia kile kilichokuwa mbele yake, ay inda Dhil Qarnaini, mbele huyu Dhil Qarnaini, min al-alati, kutokana na ala zombo, vyombo vile vilivyopewa sana zile, waljunud, na askari, wa ghairihim wa ghairihima, na vinginevyo. Kuna vitu vingi Mungu kampa huyu Dhul Qarnaini ili ende na haja zake katika safari zake kuzunguka ulimwengu bila ya tabu yoyote au kuhitaji kitu kwa mwingine, awe amejitosheleza. Khubra, yani waqad ahatna bima ladai khubra, tumezunguka kumzungukia kile kilichokuwa mbele yake, khubra kielimu, kila kitu tunajua nini anahitaji, nini anataka, kila kitu tumemwandalia. Sio mpaka kwamba labda inue mikono, ya Rabbi nimepungukiwa na kitu kadhaa, ya Rabbi nataka, kila kitu Mwenyezi Mungu alimwandalia. Kwa hivyo tutakomea hapa, ni tutakuja kesho inshallah taala tuyazungumze yale ambayo yalokamatana naye Dhulqarnaini na kupewa hii kazi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani kazi moja ilikuwa ni nzito na ina maelezo mengi. Kwa hivyo nataka wakati kama siku ya kesho inshallah taala, kama tutajaliwa kuimaliza, na kama tujamaliza basi tutamaliza kesho kutwa, maana kisa kirefu. Kwa hapa Mwenyezi Mungu atuwafikie, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu wa rasuluhu a'lam.